Oh yeah. Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho JUX amefanya. Yaani kitu hiki ni kitu ambacho JUX amefanya ambapo moja kwa moja kinaonekana kabisa kitakuja ku make headline, na kama ni promotion plan au ni strategy ambayo JUX ameamua kuitumia kwa ajili ya kupromoti album yake, basi obviously hii ni bonge moja la idea, yani ni genius idea, kwa sababu ukizingatia ni kwamba JUX bwana, kwa hiki kitu ambacho amekifanya obviously kitasababisha attention kubwa sana, kutokana na kwamba katika uzinduzi wa album yake JUX ameshaanza kuposti watu ambao amewaalika, na katika suala zima la watu ambao amewaalika JUX hajabagua, ameposti almost kila mtu, na kutokana na hivyo basi ni kwamba JUX anaweza akawa ndo msanii wa kwanza kabisa kuwakutanisha wasanii ambao wamekuwa na bifu au kutokuelewana au kutokuwepo na ushirikiano kati yao kwa muda mrefu. Hapa namzungumzia Harmonize pamoja na Diamond Platinumz. JUX bwana anaweza akawakutanisha hawa wawili, yani JUX anaweza akamkutanisha Diamond na Harmonize. Hiki ni kitu ambacho tumekinoti kupitia posti za JUX akiwa amewaalika wote wawili, yani JUX bwana amemwalika Diamond, amemwalika Harmonize, amemwalika pia Rayvanny. So wote wanaweza kawa at the same place iwapo tu kama wakiamua wote kuattend katika hii sherehe. Lakini kwa upande wa Diamond Platinumz tunahisi kabisa kwamba ni lazima atakuwepo kwa sababu JUX na Diamond wamekuwa karibu, ni watu wa karibu sana, ni washikaji. The same thing applies pia, JUX hana ubaya na Harmonize. Kwa hiyo JUX bwana kumwalika Diamond, tunajua kabisa kwamba definitely Diamond atakuwepo pale, kwa sababu hata katika promotion ya 4, Diamond alienda nyumbani kwa JUX ku hang out pamoja, wakafanya sherehe kama party fulani hivi. Lakini pia vile vile hata katika hii the promotion katika promotion ya mtu mzima Mbosso King Khan, EP yake ambayo imetoka hivi karibuni, pia vile vile walienda pia kufanya party mpaka nyumbani kwa JUX. Kwa hiyo hii moja kwa moja inaonyesha kabisa kwamba dhahiri shahiri kwamba wawili hawa bwana ni watu wa karibu sana, ni washikaji na wamekuwepo na ushirikiano kwa muda mrefu. So hata katika swala zima la uzinduzi wa album ya JUX pia Diamond lazima atakuwepo kurudisha fadhila. Sasa JUX bwana wa kwanza kabisa kumwalika alikuwa ni Diamond Platinumz, lakini pia vile vile amemwalika B Dozen, ambapo kitu ambacho tumekiangalia ni kwamba pre-sale ya tiketi zinauzwa 30,000, na mnamo tarehe 7 Disemba zitauzwa 80,000, lakini pia vile vile kuna meza mpaka za 50,000 na kuna meza mpaka za milioni 2, na hii bwana itafanyika siku ya Jumatano tarehe 7 Disemba. Yani ukizingatia ni kwamba hii itafanyika siku ya kesho pale the Superdome, Masaki pale bwana, ndipo sehemu ambapo hii King of Heart album launch itafanyika na JUX ndio atazindua hiyo album yake. Na lakini ukiachana na B Dozen, amemwalika pia amemwalika AY Wema Sepetu, amemwalika Lil Ommy, amemwalika Shilole, amemwalika Fred Vunjabei, amemwalika Irene Uwoya, amemwalika Majizo. Yani listi ni ndefu. MC Garabia atakuwepo pale, Hamisa Mobetto, Harmonize Konde Boy, Young Lunya, Rayvanny, Abby Chams, amemwalika Sarafina, amemwalika Mwana FA, Ommy Dimpoz, Tessy Chocolate atakuwepo pale, Gigy Money, Lulu Diva atakuwepo, Nelly Kimwelu atakuwepo pia, Poshi Queen, Idris Sultani, DJ Valei, DJ Shadi atakuwepo, Sheta pale atakuwepo, Loni atakuwepo, Moni Centrozone atakuwepo, Sallam SK, Fatuma Deuji atakuwepo pale, Joh Makini na Barnaba. Hao ndo watu ambao wamealikwa katika uzinduzi wa album ya JUX. Lakini issue ya JUX kumwalika Rayvanny, Diamond Platinumz pamoja na Harmonize at the same time ni kitu ambacho kimemake headline, ambapo hapa bwana wameandika hapa, kuna page tofauti tofauti zimeripoti kuhusiana na hilo, kama vile kuna page hapa wamepost kwamba Tembo, Simba na Chui kwa JUX pamoja. Wameandika kwamba bwana, wanyama wakali wa Bongo Flava kama ambavyo wanavyopenda kujiita, pia vile vile ni ma CEO wa lebo za mziki nchini, yani msanii Harmonize, Rayvanny na Diamond Platinumz. Jumatano hii huenda wakakutana kwa pamoja katika uzinduzi wa albamu mpya ya JUX, Juma JUX, ambayo inafahamika kwa jina la King of Hearts, ambayo itafanyika siku ya kesho katika ukumbi wa The Superdome Masaki jijini Dar es Salaam. Kwani Wakali hao ni miongoni mwa waalikwa. Fahamu kwamba JUX anazindua albamu yake ya pili katika safari yake ya mziki, ambayo hii ni baada ya ile ya The Love Album iliyotoka mnamo mwaka 2019 yenye ngoma 18 ambayo Diamond alimshirikisha katika wimbo uitwao Sugua. Ikiwa wote watafika, yani Rayvanny, Diamond na Harmonize kama alivyotangaza JUX, basi hii itakuwa ni tukio la kwanza kabisa la kiburudani kuwakutanisha wakali hao kwa pamoja. So hivyo ndivyo hali ilivyo, na huko mitandaoni bwana sio poa, yani ni balaa zito. Bwana, yani ni balaa zito. Kila mtu amekuwa akizungumzia hiyo issue kwamba JUX kawaalika wote hawa, lakini kitu ambacho tumenoti pia ni kwamba JUX hajamwalika Alikiba. Nadhani JUX na Alikiba hawa click, yani hawana chemistry au hawana ushikaji wa karibu kiasi hicho, kiasi kwamba JUX bwana hajamwalika Alikiba. Na hii ni issue ambayo watu wengi sana wameposti by the way. Kuna mtu mwingine hapa ameposti ameandika kwamba bwana, hii ina maana gani kwamba amepostiwa Diamond and then baadaye akaja akapostiwa Harmonize. Kuna mtu mwingine hapa akaja akaposti akasema kwamba bwana, sema kimeumana. JUX kamwalika Diamond, kamwalika pia na Harmonize. Je, ni nani ambaye atatokea na nani hatotokea katika uzinduzi wa albamu hiyo? Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana, Diamond watakutana uso kwa uso na Harmonize katika uzinduzi wa album ya JUX. Hiyo pia ni moja kati ya story ambazo zimetrend sana huko mitandaoni. Kuna watu wameanza kuspeculate wakidai kwamba kwa jinsi hii list, jinsi the way ilivyo, kuna uwezekano kwamba Diamond akatokea Harmonize asitokee, au Harmonize akatokea alafu Diamond asitokee, kutokana na kwamba wawili hawa sidhani kabisa kama wanaweza wote wakakutana sehemu moja. Hicho ndio kitu ambacho watu wengi sana wamekuwa wamekinotice au wamekijadili au kukizungumzia kwamba hawadhani kwamba wasanii hawa kweli watakutana sehemu moja. Yani JUX anaweza kweli akawakutanisha wasanii hawa kutokana na kwamba hakuna maelewano kati yao, yani hawana ule ukaribu wa kihivyo, au ni kwamba watu hawa ni watu ambao hawawezi kabisa wakastay sehemu moja. So tunasikilizia, itajulikana, kila kitu kitajulikana kesho live. Bwana, kesho ndo kila kitu kitakuwa live, tutafahamu kwamba what's going on, what's poppin, nini kime happen na vitu vingine kama hivyo. Lakini iwapo kama kweli watu hawa bwana watakuwepo pale, basi obviously itakuwa ni bonge moja la story. Sasa ukiwa kama mdau, wewe pia unaweza ukatuwekea maoni yako bwana hapo chini katika comment section. Cha msingi ni wewe kutuwekea maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.